Mnavyojua, zimebaki siku chache za kutoa sadaka.
Ni kweli Malkia Olinga Masua, kama unavyoniona kwa upande wangu mimi nimebakia mimi na mwanangu tu.
Kama unavyoona, hata mimi pia ni hivyo. Tumeshawatoa watoto wetu na waume zetu, hatuna namna nyingine.
Basi damu za watoto wenu zitakuwa halali kwa ajili ya mizimu ya Olinga Masua.
Tafadhali Malkia wa Olinga Masua, kwa kufanya hivyo ni dhahiri kabisa kwa wakati mwingine itagharimu maisha yetu, kwa sababu hatuna mtu mwingine wa kutoa zaidi yetu Malkia.
Nadhani mnaielewa vyema mizimu ya Olinga Masua inapofikia wakati wa kutoa sadaka haina muda wa kupoteza.
Tafadhali tunakuomba tusaidie kuiomba mizimu ya Olinga Masua kunako hili.
Sawa, niwasaidie kuiomba nyinyi mizimu ya Olinga Masua. Sawa, ngoja tujaribu. Tumekubaliwa, lakini jitahidini kwenda na muda tuliopewa.
Gifti.
Abe mama.
Hebu njoo mara moja hapa.
Bema.
Hebu chukua kigoda hapo kae kwanza. Mwanangu, unatakiwa kuniheshimisha mimi mama yako.
Mama, sijakuelewa unamaanisha nini? Kama ni heshima, mbona ninayo na sijawahi kumkosea mtu yoyote hapa kijijini.
Mwanangu, umeshakuwa mkubwa sasa, unatakiwa kuolewa, na si kuolewa tu na huyo kikaragosi wako. Nimeshakupatia mtu sahihi katika maisha yako anayekufaa.
Mtu sahihi ni nani huyo? Na kwa nini ufanye hivyo wakati unajua niko kwenye mahusiano?
Nyamaza! Na tena nisitaki kusikia upumbavu wako ukiongea mbele yangu.
Mama,
Kimya! Utake utaolewa, usitake utaolewa. Shenzi wewe. Kuja nikupishe na kukupisha.
Mama, ulipopiga simu ulisema kuwa unaumwa, upo hoi kitandani, na ukanisisitiza kuwa nisipokuja nitakuta msiba. Sasa huu ndio msiba wenyewe.
Mwanangu, kama nisingefanya hivyo, ungekuja kuniona lini? Ukizingatia ni muda mrefu toka umeondoka. Isitoshe wewe ni mwanangu wa pekee. Nilikukumbuka sana mwanangu, na ndio maana nilifanya hivyo.
Sawa mama, naelewa, lakini kumbuka kule ninafanya kazi za watu. Ulipaswa kuniandaa ili nikaacha mambo yangu sawa na sio kupishana kama hivi.
Nisamee mimi mama yako, ndo nimeshakosea na hakuna namna ya kubadilisha. Karibu ndani.
Sawa.
Mpenzi, nimelazimika kukuita hapa haraka kwa sababu kuna tatizo limetokea.
Tatizo gani? Alafu mbona unalia? Hebu futa machozi kwanza. Eh?
Soti ni mama.
Mama? Na amefanya nini?
Anataka niolewe.
Mpenzi, hata mimi mwenyewe nataka iwe hivyo ili tuoane haraka. Haya masuala ya kujificha ficha hivi nashindwa na nimechoka kabisa.
Soti, mama hakutaki wewe, amechagulia kijana mwingine na hata sijui ni nani.
Hapana, siwezi kukubali hili litokee. Kumbuka nakupenda, halafu tumewekeana ahadi nyingi. Gift, kwani wewe uko tayari kuolewa naye na kuniacha mimi ninateseka?
Tambua kuwa nakupenda sana kuliko kitu chochote kwenye ulimwengu. Nawezaje kuondoka nikakuacha peke yako? Siwezi, siwezi.
Amaka, umefikia wapi juu ya mpango wetu?